KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Mtazamaji wa KASACO Media, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amesema kuwa kukaa na pesa nyingi nyumbani zaidi ya milioni 10 nyumbani bila kuweka benki ni kinyume cha sheria, ambapo amesisitiza kuwa umuhimu wa kufuatilia utaratibu ili kukwepa changamoto za kisheria. Chalamila amesema leo Disemba 7, 2026 wakati akizungumzia sakata la raia wa Kichina kukutwa na shilingi bilioni 6 ikiwa nazo ndani ya serikali za mtaa Oysterbay jijini Dar es Salaam, ambapo amekutwa huko amekuja baada ya kufuatiliaji kwa muda mrefu wakishirikiana na vyombo vya ulinzi baada ya kufuatilia sakata la mwenendo wa maisha ya watumiaji ikiwemo matumizi ya kifedha yaliyopitiliza na mwenendo wasio wa kawaida wa nyakati za usiku. Jina langu naitwa Nice Godfrey, tazama KASACO Media.
Na jana mmeona kuna mwenyekiti wa serikali ya mtaa pale Oysterbay kwa kushirikiana na wenzake walikamata baadhi ya Wachina ambao walikuwa na transactions nyingi zikiwa hazieleweki zinafanya kazi gani. Mtu mmoja akaniuliza, sasa je, kama ni hela halali? Nikasema tatizo lenu nchi hii ni nzuri na imejenga sheria nzuri sana, lakini hamsomi. Hivi kwenye sheria za fedha kukaa na zaidi ya milioni 10 keshi inakubalika? Sasa mnajua hilo? Sasa wewe uko na mihela pale mingi pale, tukikuuliza hebu tueleze vizuri, hii ni mauzo ghafi au ni faida? Justify hilo tu ili tueleze vizuri. Kama ni faida tujue, na kama ni mauzo ghafi tujue ni shilingi ngapi, afu tuone je, ulikata risiti, omba risiti, je, ulilipa kodi ya serikali? Hilo tu. Lakini mngekuwa mnasoma vizuri sheria za nchi hii, hata milioni 10 tu keshi unazima ni kinyume cha sheria. Kuwa nayo hivi, wewe unatoka nayo wapi? Mbona tuna mabenki yako? Na ndio maana hela ikiingia hata milioni 10 haina maelezo. Watakwambia benki tunaomba maelezo, njoo mara moja tutoe maelezo, hiki ni nini? Kama umeuza ardhi tunaomba mkataba. Kama umeuza ardhi tunaomba tax clearance. Kama umefanya nini tunaomba jambo hili. Then wanakuruhusu kuchukua milioni 10 yako. Kwa hiyo mwenyekiti, tunahitaji pia muendelee kuwa msaada mkubwa kwa wananchi mnaowaongoza.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.